Niguse Tena sehemu 49. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Ilipoishia, tuchukue simu ya Amina tutafute majina yaliyopo kule, tupige tuwape taarifa. Nilifurahi kupata wazo lile, ila kuna kitu kikawa kinanitatiza bado. Endelea. Nilikumbuka kuwa mpaka muda huo sikuwa nafahamu ilipo simu ya Amina. Tulienda mpaka kwa Amina na kupekua sana bila mafanikio. Nilijaribu kuipiga na pia haikupatikana. Mwisho tulichoka na ujanja ukatuishia. Sikujua nifanyaje, nilijuta sana kwa nini nilikubali kuishi na Amina. Nilimpigia simu Tina, alipopokea nikamwambia, dada angu, sasa tunafanyaje? Wewe Amina haumfahamu hata ndugu yake mmoja? Sikuwa na wafahamu ndugu zake, ila nilishasikia kwao ni Tanga. Nani alikuambia? Mwanzoni tulikuwa marafiki sana na kuna dada mmoja alikuwa anawasiliana naye wa huko kwao. Wakati huo mimi ndio nilikuwa nina simu, yeye hakuwa nayo, akawa anawasiliana kwa kupitia simu yangu. Kwanza subiri niangalie namba za huyo dada kama zipo, alafu nikuambie. Nilikata simu. Haikupita muda Tina akaninipigia kuwa namba zipo, mimi na Bruno. Bila kupoteza muda tukaenda kwa Tina. Muda huo huo tulifika tukakaa sebuleni, na baada ya Tina kunipa zile namba nikazipiga. Yule dada alipokea, tukasalimiana, nikamwambia mimi naitwa Abasi, mpenzi wake na Amina. Wow, Shem, mambo, anaendeleaje huyo? Jamani, amenisusaa. Huenda yalikuwa majukumu tu. Sasa kuna tatizo limetokea, naomba kama upo Dodoma tuonane leo. Tatizo gani limetokea? Tukikutana nitakuambia vizuri. Sawa. Nilimaliza kuongea na yule dada kidogo, roho yangu ikatulia. Wakati tunaendelea kujadiliana cha kufanya, mara bosi alipiga simu kuwa anatuhitaji ofisini. Tulikumbuka kuwa hatukuwa tumemwambia ya kuwa nina msiba, hivyo nikamwambia Bruno aende akamwambie. Tuliagana, Bruno akaondoka, mimi nikabaki pale kwa Tina na msubiri yule dada. Nilikuwa kama nimechanganyikiwa kila nikikumbuka kuwa mwili wa Amina unaelekea siku ya tatu sasa Pale Hospital na hakuna kinachoendelea mpaka wakati ule saa 12 jioni. Yule dada alinibipu na nilipompigia akaniambia yupo stendi ila hapafahamu kwa Tina. Nilitoka pale ndani bila kuaga mtu, nikaenda kwenye kijiwe cha bodaboda nikakodi mpaka stendi. Nilifika nikampigia yule dada, mwisho tulifanikiwa kuonana, tukarudi wote mpaka nyumbani kwa Tina. Chakula cha jioni nilijitahidi kula kutokana na mawazo niliyokuwa nayo, sikuwa na hamu ya kula kabisa, na tulipomaliza nilianza maongezi na yule dada rasmi. Amina kwao ni wapi? Kwao Tanga kijijini alipozaliwa, pia ni jirani na kijiji ninapotokea mimi. Ndiyo maana tukafahamiana kiurahisi. Hata shule ya msingi alisoma kijijini kwetu. Wazazi wake wapo wote? Ndiyo, wapo wote, ila kaka, kuna nini mbona maswali mengi sana, na Amina yupo wapi kwa sasa hivi, au kuna tatizo gani? Nilimweleza kila kitu kuwa Amina amefariki. Yule dada alilia sana kwa uchungu mpaka na mimi roho ikaanza kuniuma sana, ila nikajikaza, tukasaidiana na Tina kumtuliza yule dada mpaka alipotulia. Utaratibu wa kuusafirisha mwili wa Amina ulianza mara moja, hakukuwa na muda wa kupoteza. Niliwashirikisha baadhi ya wazee wanisaidie kwenda kuongea na wazazi wake Amina, kwa sababu napelekea msiba nyumbani kwake bila taarifa. Wengi waliona lile swala ni gumu, pia wengine wakawa hawataki kunipa ushirikiano, huku wananiambia kuwa hata Marehemu hakuwa na ushirikano nao, alipenda kujibagua na mbinafsi pia. Nilifanikiwa kuwapata wazee wanne waliokubali kunisaidia. Tulipanga kesho yake asubuhi wao watatangulia, sisi tutakuja na mwili. Jioni asubuhi niliwakodishia gari wakaondoka. Na yule dada mimi nikabaki najiandaa kwa safari, huku siamini kama nakuwa huru sasa. Kwani kitendo cha ule mwili kuwa hospitali, nilikuwa najihisi kama nipo kwenye kifungo au kuna mzigo mzito nilikuwa nimebebeshwa, na sasa niliona naenda kuutua. Baada ya wale wazee kuondoka, nilikwenda hospitali kuchukua mwili. Nilimaliza taratibu za pale hospital na kupata mwili, na wakati natoka pale Bruno alinipigia, nilipokea na kumwambia kuwa ndio natoka hospitali, ambapo aliniambia boss anakuita nyumbani kwake mara moja. Hujamwambia nina msiba, niacheni kwanza hizi siku mbili tatu. Nenda mara moja kamsikilize, mimi naogopa kukuambia, ila nahisi huyu boss wetu anaelekea kuchanganyikiwa. Kwa nini unasema hivyo? Wewe njoo mara moja, kwa kweli naogopa kukuambia, kamsikilize mwenyewe, hana utu huyu boss. Kwa kuwa kila kitu nilishaweka sawa, nilienda kwa boss wetu nikamsikilize. Nilifika na baada ya kusalimiana nikanyamaza nisikie anachotaka kuniambia. Abasi, naomba unisikilize kwanza, pole na msiba. Nilimjibu asante, huku nikiwa na shauku kubwa ya kutaka kujua anachotaka. Kesho kuna mzigo mkubwa unatakiwa uende Tanga, ila ulinzi wa polisi ni mkubwa sana. Nataka tutie madawa kwenye mwili wa mkeo ili tuweze kuufikisha bila kukaguliwa. Baada ya kusikia taarifa hiyo, mwili wangu kama uliganda, sijui pepo au nguvu gani iliniingia, nijikuta na mtukana boss. Itaendelea.